Kongamano la 11 la walimu wakuu wa shule za msingi limekamilika mjini Mombasa hii leo, huku kukiwa na hisia tofauti kuhusiana na matokeo ya mkutano huo. Hisia kali bado zinazidi kuchipuka katika lile swala la nyongeza ya mishahara, ambapo idadi kuu ya walimu wakiendelea kulalamika kuwa wahusika wakuu walikwepa swala hilo. Mwanahabari Francis Ontomwa anaarifu kuhusiana na dhamira ambazo zilikosa kutimia.
Hakuna omo isiyokuwa na tezi. Hatimaye ukurasa ukafungwa kwa kongamano hili la 11. Ni kongamano lililofanyika wakati sekta ya elimu inakumbwa na misukosuko ya namna mbalimbali. Mengi yalizungumziwa, lakini lililobaki kuwasibu walimu hawa hata zaidi ni kukuwepo kwa suala zito la nyongeza ya mishahara yao iliyopingwa na mwajiri TSC kotini.
My expectations have not been met here because we're expecting the TSC at least to behave well with us, at least to announce that our salaries are going to be increased.
For example, we were expecting the secretary of the TSC. She never turned up. The cabinet secretary never turned up. So from there we can see that we are just abandoned.
Wengine waliokosa kutoa mwelekeo barabara ni Baraza la Taifa la Mitihani lililokosa kuelezea mustakabali wa baadhi ya wanafunzi waliokosa kusajiliwa licha ya kuwa walikuwa wamelipa fedha za usajili.
We were expecting to know from our KNEC, Kenya National Examination Council, there is some money that they were saying that we should be charged for any correction made on registration of children. We had registered children well online, but when we got the nominal rolls, we found that they had made some errors, and the corrections we meant, we were meant to pay 300 shillings per correction, of which it was not our mistake.
Kukosa kuhudhuria kongamano kwa baadhi ya viongozi wa ngazi za juu ni suala ambalo baadhi ya walimu hao wakuu wanaliona kuwa njia ya serikali kukwepa masuala mazito.
Let our expectations be met in terms of the money that the teacher needs. It is all about money, and without money, we can't say we can't work. We will work because it is all about what comes from the heart and mind. Teaching is a calling, we have just to work, but then the government has to do something for us.
Baadhi ya mapendekezo ya walimu hao wakuu ni pamoja na serikali kurejelea lile suala la hati miliki za ardhi lililojitokeza siku ya kwanza ya kongamano hili. Takwimu zaonyesha kuwa shule zote za serikali nchini zinamiliki jumla ya takriban ekari 210,000 kote nchini, asilimia kubwa ya kiasi hiki ikiwa bado haijalindwa ipasavyo. Katibu mkuu wa KEPSHA anairai serikali kuharakisha mkondo huu.
We need those title deeds as early as yesterday to safeguard the public land. That is public property.
Hatimaye makala ya 11 ya kongamano la walimu wakuu wa shule za msingi yamekamilika hapa Mombasa, lakini ni wazi kuwa lile swala la mishahara yao bado halijazungumziwa barabara kwa mujibu wao. Francis Ontomwa, KTN News, Mombasa.